Tomosena bitoli bita bino tomosena bino.
Mimi sasa sijui hata kusema Kibembe.
Eh?
Sijui kusema Kibembe.
Sawa sawa. Bita bibyo byanjolo eka binu lwebose yaombolo inu ikyanganja lweba na andale yose. Ngomwa bakimbizi bibyo makibino ari yasona sana nekwe na yose. Bibe chubanwala nkinki bibyo lolo kendo no sililisi na ngomwa ni bibyo makibino isi yaombolo.
Basi ilifika 12h tulisikia sikia masasi. Kusikia masasi bato walikuwa masomo bakatoka. Kutoka sikaendelea vile ti wanafunzi wa magharibi wakaenda kwa masomo kufika ma 16h na nusu. Banafunzi ya sio bakatoka. Sasa toka kufika 17h na nusu sasa. Masasi ikaendelea kuwa bwingi sana mwingine. Kabidi watu waanze kukimbia juu masasi kwanza pita pita mu watu. Bakela njia, bakela moto, kela moto na wengine wakela mtumbu. Ndio sisi tuko hapa kwa polisi tunajifunza kwanza hapa. Ndio hivi.
Sasa mpaka hapa serikali imeshafanya kitu gani kulingana na gisi mko hapa na watoto hasa wakati wa mvua?
Serikali haiyafanya kitu. Maire de la ville ndio alifika hapa, akatuhifadhi hapa na kuna mwingine wa komite wa pesha alifika hapa naye akatuangalia, ndio akatuhifadhi hapa hivi. Mpaka sasa tuko hapa kwa polisi, na polisi ilifika pale kwenye tuko tuangalia pale.
Hasa maisha yenu kwa sasa iko namna gani toka pale muje Lweba tangu yo jana, maisha yenu iko namna gani ya kiutu?
Maisha iko tu hivi ya kuhangaika tu mpaka sasa hatuyakula kitu.
Jinsi anavyoona yeye peke.
Ndio hivi.
Basi unaweza kuambia serikali kitu gani kulingana na hilo?
Serikali sasa watu serikali tu itusaidie sana kufanya wamoja juu fasi kwanza ya kuikala na kisi wamoja batarudia juu ile matike banacha ba mamio kulisa ukula huku bamwa bana franga juu ya kuemea ya nini au mkizungu.
Na vitu vyote vinabakia nyumbani.
Ndio hivyo.
Asante, tunashukuru.